Na namshukuru Mungu kwa sababu leo na afya njema. Hizi siku mbili nilikuwa naumwa kweli. Mpaka nikawaza itakuwaje sasa. Na aliponipigia simu mwenyekiti wangu wa parish wa mama parish kwamba nitasimama, nilijitetea kweli vitu vingi. Nikasema na mtoto mdogo itakuwaje? Na wakati mwingine analialia na masaa hayo ya kusimama ndio huwa anasumbua sumbua. Nikataka kujitetea vitu vingi, lakini nikasikia amani. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua Mungu aliyenipa mtoto sio kikwazo cha kutokumtumikia Mungu. Naamini Mungu atafanya kwa wakati huo. Mungu ana uwezo akampa pilitoni yake na akasinzia mpaka nitakapomaliza. Amen. Na nilishindana kweli, nikasema nitasema nini sasa? Nitahudumu nini? Nitasema nini mbele za watu wako? Nikawa najitahidi kuandaa masomo haya na haya, lakini wapi? Kila nikijitahidi hivi naona wapi? Kila nikijitahidi hivi naona wapi? Mpaka leo asubuhi ndipo nikapata ujumbe huu. Na ujumbe huu sasa ni kama nikaangalia kwenye dayari yangu, ni kama nishawahi kuhubiri, lakini nikajisikia moyoni nihubiri huo huo. Nikajisikia tu moyoni nifundishe hilo hilo somo. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo andika tena kinasema hivi: kutunza nafasi ulionayo. Kichwa cha somo kinasema kutunza nafasi ulionayo. Kila mmoja ana nafasi ambayo Mungu amempa, ambayo Mungu amemweka kwayo. Na bila kuangalia nafasi ulionayo, shetani anaifuatilia sana hiyo nafasi yako. Kwa nimekuletea ujumbe unaosema kutunza nafasi ulionayo. Shetani huwa atafuta kitu kingine katika maisha yetu. Anachotafuta ni nafasi. Akiipata nafasi yako, anaitumia na anakuondoa katika nafasi yako. Kwa hiyo nimekuletea ujumbe unaosema kutunza nafasi ulionayo. Tuangalie kitabu cha Mwanzo. Twende haraka haraka kulingana na muda wangu, nipewa dakika si nyingi kulingana na siku ya leo tuna mambo mengi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2. Naomba nipate msomaji mzuri atakayetusomea sura ya 2 kuanzia ule mstari wa 10 mpaka wa 12, si mistari mingi, michache tu. Aliyefika tusomee Mwanzo sura ya 2 mstari wa 10 mpaka wa 12.
12 tasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito vya shohamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ni Hideliki. Jina la pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Amen.
Amen. Rudi nyuma sura ya kwanza mstari wa 26
Sura ya kwanza na mstari wa 20 nasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
mpaka wa 27. Amen.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea kujisomea mwenyewe mpaka huku chini. Hizi ni habari za watu wa kwanza waliotutangulia. Kabla sisi sote kuwepo, Mungu aliumba dunia. Na baada ya kuiumba hii dunia, akaona sasa hii dunia haiwezi kukaa peke yake. Akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ili waweze kuvitawala hivi vitu vyote ambavyo tumeviumba. Na Mungu akaona ni vema amtengeneze Adamu.
Na baada ya kumtengeneza Adamu, hiki ni kisa ambacho tunakijua, akawa amemtengeneza Hawa kupitia Adamu. Lakini akawapa agizo, akawaambia muitunze hii bustani na kuilinda, muitunze hii bustani. Mungu akawapa masharti. Tunafahamu hiki kisa sote, siwezi nikasimulia chote kulingana na muda wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawapa maagizo hawa watu, lakini tunaona walipoendelea kukaa katika ile bustani ya Edeni, tunaona wakaharibu, wakashindwa kumtii Mungu, wakashindwa kutii agizo la Mungu, wakaharibu. Ndipo tumeona ile sura ya pili sasa. Walipoharibu, Mungu hakuwavumilia tena waendelee kukaa katika ile bustani. Mungu akaamua kuwafukuza, akaamua kuwatoa katika ile bustani. Tunaona kwa sababu gani Mungu aliwatoa? Walishindwa kutunza nafasi yao pale ambapo Mungu aliwaweka na kuwapa yale maagizo, wakashindwa kuyatimiza, wakashindwa kutembea katika ile agizo ambalo Mungu amewapa, wakaharibu. Na walipoharibu, Mungu hakuwavumilia, ilibidi awatoe, awafukuze katika ile bustani ya Edeni. Kwa hiyo ni muhimu sana kuiangalia nafasi ulionayo. Ni muhimu sana kuitunza nafasi ulionayo, kwani katika nafasi hiyo Mungu ukiharibu, Mungu anakuondoa. Wala Mungu haangalii wewe ni nani, wala Mungu haangalii una cheo gani, wala Mungu haangalii una sura gani. Unapoharibu tu, Mungu anakutoa katika nafasi hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Tuone vyanzo vinavyosababisha kukutoa katika nafasi yako. Vipo vyanzo vingi, lakini mimi nimeweka viwili tu kulingana na muda wetu. Chanzo cha kwanza ni dhambi. Dhambi inasababisha kututoa katika kusudi la Mungu, kututoa katika uwepo wa kimungu, kututoa katika nafasi zetu. Dhambi ni adui wa maisha yetu. Dhambi ni adui wa maisha ya wokovu. Dhambi ni adui wa Mkristo. Kwa hiyo unapokuwa umeokoka ni lazima uangalie sana, ujilinde na dhambi. Dhambi inasababisha kututoa katika nafasi ambazo Mungu ametuweka. Unaweza kuwa ni shahidi wewe mwenyewe ukaona kuna watu wengi uliowajua walikuwa wameokoka, lakini leo hii wamepoteza. Kwa sababu gani? Hawakulinda nafasi zao, hawakutunza nafasi zao. Kwa hiyo dhambi ni adui wa maisha yetu. Unapokuwa unatembea kila siku, lazima ujilinde na dhambi. Lazima ujilinde na matukio yoyote ambayo unaona unaweza ukamkosea Mungu. Katika mazingira yote ambayo unaona haya mazingira naweza nikamkosea Mungu, lazima ujilinde nayo. Tuangalie kitabu cha waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4.
Wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 4, Biblia inasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Amen.
Amen. Biblia anasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa sababu dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Kila anayetenda dhambi anafanya uasi. Uasi juu ya nini? Uasi juu ya sheria za Mungu. Tunapofanya dhambi tunamuasi Mungu. Tunapofanya dhambi tunajitoa katika kusudi la Mungu. Tunapofanya dhambi tunafanya uasi, tunamkosea Mungu, tunaenda kinyume na Mungu, tunaenda kinyume na taratibu za Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu nasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa sababu dhambi ni uasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mnanisikia wote huko? Amina. Biblia anasema kila atendaye dhambi anafanya uasi. Tunaona Adamu alimuasi Mungu pale ambapo alishindwa kutii agizo ambalo Mungu alimpa, akafanya tofauti, akafanya kinyume. Mungu akamfukuza katika ile Bustani ya Edeni. Mungu akamtoa. Hakuangalia kwamba huyu ni mwanadamu nimemuumba akiwa bado ni peke yake na mke wake. Mungu akawafukuza, akawatoa katika ile bustani ya Edeni. Kwa hiyo dhambi ni uasi. Unapofanya dhambi unafanya uasi, unamkosea Mungu. Mungu anakutoa katika nafasi hiyo. Mungu anakuondoa. Na wengine wamebaki wanajifariji tu. Amefanya dhambi, anaendelea kujikaza. Yuko umomo anaimba praise, lakini anajikaza. Ameshaanguka, anajikaza tu, anaendelea kufanya dhambi. Lakini kila atendaye dhambi anafanya uasi. Hawezi akamuona Mungu, hawezi akaona upenyo wa kimungu kwa sababu amemuasi Mungu. Mungu wetu ni Mungu mtakatifu ambaye hafungamani na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu mtakatifu. Ukifanya dhambi, Mungu atakuharibu siku moja. Ukifanya dhambi, unamuasi Mungu. Ukifanya dhambi, unamkosea Mungu, kwa sababu dhambi ni uasi. Na kila anayetenda dhambi anafanya uasi. Tuna nyakati za hatari wapendwa, ambazo hata makanisani unajikuta watenda dhambi tu wengi wanaingia kanisani, hata waogopi. Hata waogopi. Mtu ni mzinzi lakini anaendelea kuimba, anajikaza tu maumo, anajikaza umomo. Tunamhitaji Mungu na kuwa na maombi sana ili watu wa jinsi hii Mungu awaumbue. Bwana Yesu asifiwe. Kasikia habari moja ya mchungaji mmoja. Yeye mwenyewe alikuwa ni mzinzi. Yeye mwenyewe anaangalia tena washirika umomo. Mchungaji anayekula kondoo anaangalia washirika umomo. Sasa ile roho ikaendelea kuambukiza, ikaambukiza, ikaambukiza. Mwisho waimbaji wakaanza na wenyewe wao kwa wao. Mwisho kiongozi wa praise akamchukua naye umomo mwimbaji, wakaanza kuzini. Wamezini miaka mingi, watu wa nje wanazisikia hizi fununu na wanajua, na mchungaji naye anajua, lakini anawaza nitawatengaje na wakati mimi mwenyewe ni tabia yangu. Kwa sasa alichowaza yule mchungaji, akasafiri, akasema ameenda kwenye huduma huko mbali. Alipoenda kwenye huduma tayari kanisani mle ni tafalani inaendelea. Mbona wa watu wanafanya dhambi na wanaendelea kufanya huduma? Je, mchungaji hawaoni? Wakawa wanamlalamikia mchungaji, mchungaji anajikausha. Aliposafiri, alipokuwa huko safarini, akampigia simu mzee wa kanisa, akasema watu watengwe. Sasa wakasema mbona mchungaji atuambia tuwatenge sisi afu yeye hayupo? Wakawatenga wale watu. Yule kijana akasimama akasema, nashukuru Mungu kwa sababu mchungaji ametutenga akiwa mbali. Lakini kama angekuwa hapa na mimi ningemuuliza, wewe umetutenga na wewe anakutenga nani? Mbona tabia ndio ya kwako? Mbona tunazijua habari zako? Kwa akawatenga akiwa mbali. Unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo watu tumemzoelea Mungu. Tumeona hata nyumba ya Bwana ni kitu cha kawaida. Tumeona hata nyumba ya Mungu ni sehemu cha kawaida. Mtu anafanya dhambi na anaendelea na huduma. Anaendelea kusimama mbele anahubiri. Anaendelea kuimba. Anaendelea kufanya mambo yote tu. Wala haogopi. Kila atendaye dhambi afanya uasi. Kama we ni mtenda dhambi uko kanisani, jua unasindikiza. Yesu akirudi hutaweza kwenda mbinguni, maana ile mbingu ni mbingu ya watakatifu. Biblia inasema kila atendaye dhambi anafanya uasi. Uasi wa kumwasi Mungu. Wewe ni miongoni mwa watu wa shetani hata kama unaingia kanisani. Shetani haogopi mtu kama hata anaingia kanisani, haogopi. Anaogopa mtu mtakatifu tu. Huyo ndio ambaye shetani anamwogopa. Kwa hiyo kama unafanya dhambi, wewe ni msindikizaji kama wasindikizaji wengine. Hujai kwenda stendi ukaona au station. Unaweza kukuta watu wamejaa wengi ukajua wote hawa ni wasafiri. Lakini kitakacho kutambulisha ni pale ambapo ndege itafika au ni treni au ni basi.
Wale wanaosafiri na wengine wanaobaki ni wasindikizaji. Unaweza kukuta anasafiri mtu mmoja, wakamsindikiza watu wanne watatu. Kwa jihadhari sana kutenda dhambi, kwa sababu dhambi ni adui wa maisha yetu ya kiroho. Lazima tukatae kufanya dhambi, kwa sababu dhambi ni uasi. Ukifanya dhambi uko kinyume na Mungu, uko kundi moja la shetani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Dhambi ni uasi. Jambo la pili kinachosababisha kutoka kwenye nafasi zetu ni manunguniko. Manunguniko. Twende Kutoka. Kutoka sura ya 14 kwanza ule mstari wa 10. Msomaji wangu yule tusomee hapo. Kutoka sura ya 14 kwanza ule mstari wa 10
Kutoka sura 14 mstari wa 10,
mpaka wa 12.
Biblia inasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana wana wa Israeli, wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Amen.
Amina. Bwana Yesu atusaidie sana. Manunguniko yanatufanya kututoa katika nafasi zetu. Mwanadamu siku zote amejaa manunguniko. Tunaona kanisa la kwanza, tunaona hawa watu walikuwa ni taifa teule la Mungu ambalo Mungu alikuwa amewapenda, ambao alikuwa ni taifa lake. Baada ya kukaa Misri miaka 430, Mungu akawatendea muujiza. Akawaambia sasa ni wakati wa kwenda katika nchi yenu. Tunaona Mungu amefanya mambo makubwa huku nyuma. Amewaua Wamisri wote wazaliwa wa kwanza, amewaua. Yalikuwa ni mambo ya ajabu ambayo yangewafanya Waisraeli kujivuna na kumuona Mungu wao ana nguvu, na kumuona Mungu wao anaweza, na kumuona Mungu wao anatosha. Wakaianza safari. Tunaona walipofika kwenye ile bahari ya Shamu, tunashangaa hapa kuona kitu cha ajabu tena kwa hawa watu. Walipoiona bahari mbele yao, Biblia anasema walipoinua macho yao wakawaona Wamisri wanawakuja, wanawafuata. Neno la Mungu limesema kwamba wakaogopa, wakaogopa sana, wakaanza kunungunika, wakaanza kumwambia Musa. Biblia anasema wakamnungunikia Mungu na Musa. Wakamwambia, je, Musa, kule Misri hapakuwepo na makaburi ya kutuzika? Kwa nini umetuleta tufie jangwani? Kwa nini ukutuacha tufie Misri? Mambo haya ndio tulikwambia bora tuwatumikie wa Misri kuliko kutuleta tufie hapa jangwani. Watu waliojaa na manunguniko ni watu wa ajabu sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaona wakanungunika mno, wakamnungunikia Mungu, wakamnungunikia na Musa, wakamwambia bora ungetuacha Misri. Kumbuka kule Misri walikuwa wanateswa, wanapigwa, wanafanyishwa kazi ngumu. Walilia sana wakasema, Mungu tutoe katika nchi, Mungu tutoe katika nchi. Lakini Mungu amewatoa. Wanakutana mbele na kikwazo, wanaanza kunungunika. Wanasema bora ungetuacha kule kule, umetuleta wa nini hapa? Ni afadhali tungefia kule tukazikwa na Wamisri kuliko kutuleta tufie hapa jangwani.
Jamani, hakuna kitu kigumu kama kuwaongoza wanadamu. Kuongoza wanadamu ni kazi sana. Nimejionea mwenyewe katika hali ya kuchunga jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanadamu ni kazi kuwaongoza. Na ndio maana nilipokuwa katika kusoma hili nikaona ndio maana Musa hakuiona Kanaani. Kwa nini hakuiona Kanaani? Kwa sababu ya watu. Alikuwa anawaelekeza hivi, hawaelekei. Unamwambia mtu pita hapa, asa kwa nini nipite hapa? Kwa nini sipite hapa? Unamwambia hiki ni kibaya, kwa nini ni kibaya? Mpaka akijaribisha aguse. Ukimwambia hiki kinanuka, kwa nini kinanuka? Mpaka ninuse. Wanadamu ni watu wa ajabu sana. Watumishi wa Mungu inabidi mtuombee sana, tuna kazi kubwa. Ni tangu zamani tunaona Musa hakuiona Kanaani kwa sababu ya kuongoza watu. Wakajaa manunguniko, wanalalamika, wananungunika. Ukisoma hiki kitabu cha Kutoka mpaka Hesabu utaona jinsi gani hadi wakaanza kukumbuka vitunguu swaumu walivyokula Misri. Jamani, watu walikuwa wa ajabu sana. Wanakumbuka nyama, matikiti, wanakumbuka mpaka vitunguu swaumu walivyovila kule utumwani. Hawakukumbuka matendo makuu ambayo Mungu aliyoyatenda. Ndivyo tulivyo hata leo. Mungu alitutendea matendo mema, matendo makuu makubwa. Hatumshukuru Mungu, tunanungunika. Unapopita changamoto ndogo unanungunika, unalalamika, hata utiwe moyo huelewi. Kwa kuna mama mmoja alikuwa mshirika wangu. Sasa yule mama alikuwa anapenda kulalamika sana. Akipitia changamoto, jamani, unamtia moyo, unamtia, yani kila siku muombe. Jamani, kuna watu kuwachunga ni kazi, hawakomai shingo. Mpaka nikasema Mungu jamani, yatosha huyu mama sasa, jamani, hapana. Jamani, kila siku ni wakushikwa shingo, kila siku. Akipata shida kidogo, mama mchungaji jamani, akakatwa toka amechemka, kawekea mkono we uombe, Yesu ametupa mamlaka sote. Unamtia moyo, unamfariji, Yesu anaweza, Yesu atafanya. Anashangilia kwa dakika hizo. Kesho akutana tena tayari. Amen. Jamani, ona sasa huyu Yesu kama anaweza, sasa mbona asiniwezeshe juu ya hili? Mpendo linapita, kama Mungu alikusaidia lile na hili litapita. Unamtia moyo, unamtia moyo. Anasema yeye kweli, lakini Yesu anaweza. Kesho tena jamani, mpaka kafikia Musa akapiga mwamba mara mbili. Mungu akamwambia sasa, kwa sababu umeupiga mwamba utaiona Kanaani. Kwa sababu gani? Akuongoza watu. Tusiwe watu wa kunungunika. Tunaponungunika tunajitoa katika nafasi ambazo Mungu ametuweka. Unajitoa katika uwepo wa kimungu, kwa sababu mtu anayenungunika siku zote hataliona jema, siku zote analiona baya tu. Akikosa nyama siku mbili asema ona sasa sijapata nyama leo jamani, yani michicha bana itatua. Hapana jamani, haya maisha. Hata kama unakula nyama kila siku, ukienda kwa dokta atakwambia hapana, kula na mboga za majani. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho Mungu anatuchanganyia milo. Yawezekana umefululiza nyama, siku zingine anakunyima, anakupa na maharage. Mshukuru Mungu. Huna sababu ya kunungunika. Huna sababu ya kumlalamikia Mungu. Mungu amekuumba kwa kusudi, amekuweka kwa kusudi, anajua utakula nini, utavaa nini, na hatuwezi sote tukalingana maisha. Mungu ametuumba kwa kusudi, kila mmoja afike kwenye kusudi ambalo Mungu alilomfikisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usijae manunguniko, usimnungunikie Mungu. Mungu aliyekuumba anajua. Hata kama unapita kipindi gani, kazi yako ni kumshukuru Mungu na kuomba Mungu, nivushe katika hili, nivushe katika hili. Ulitenda lile na hili utatenda, ulinivusha lile na hili utanivusha. Mungu ni mwaminifu, anapenda kutukuzwa na kusifiwa, atakuinua na kukuvusha hapo ulipo.
Tusijae manunguniko kama watu wa kwanza, wana wa Israeli ambao walijaa manunguniko. Hata pale Mungu ambapo alipofanya hawakuona kama ametenda. Hata pale ambapo Mungu aliwapa nyama hawakuona kama Mungu amewapa. Alipowapa bado walinungunika tu. Kwa ni vizuri ili kutunza nafasi zetu, tusiwe watu wa manunguniko. Tumshukuru Mungu siku zote kwa yale Mungu anayotendea. Tutamuona Mungu katika maisha yetu. Nimekupa mambo mawili. Jambo la kwanza nimekwambia ni dhambi, kinachotutoa katika uwepo wa kimungu, katika nafasi tulizo nazo, nafasi za utumishi. Cha kwanza tumesema ni dhambi. Dhambi ni adui. Dhambi ni adui wa maisha ya kiroho. Dhambi ni adui. Ukiona dhambi kimbie, usiichekee dhambi. Kuna wengine wanaichekea dhambi. Usiichekee dhambi, usiichekee dhambi. Ninyi vijana lazima muangalie. Unakuta kijana yuko pamoja na ukaribu na binti, anasema tunatiana moyo. Mnatiana moyo nini? Unakuta kijana na binti wako usiku, wanasema wanafarijiana. Mnafarijiana nini? Mwisho mtatuaibisha. Ndio unashangaa tu hata makanisani zimetokea mimba za ajabu. Kwa sababu gani? Ni watu ambao hawachungi nafasi zao, hawana hofu ya kimungu ndani yao, hawana hofu ya kimungu ndani yao, hawana woga wa kimungu ndani yao. Lazima tusimame katika nafasi zetu ambazo Mungu ametuweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja na nafasi ambayo Mungu ameiweka, na kwa siku moja Mungu atakuuliza katika nafasi hiyo ulifanya nini? Kuna mwingine ni mwinjilisti, lakini hata uinjilisti wenyewe hafanyi. Kuna mwingine ni uimbaji, amekaa tu. Unategemea nini? Kama hauna kazi ya kufanya katika nyumba ya Bwana, shetani atakupa kazi. Ni vizuri ulinde nafasi yako. Hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa lazima uitunze, uiangalie, usiwe kama Adamu alipoteza uhusiano wake na Mungu. Lakini ashukuriwe Yesu, baada ya Adamu kuharibu, Yesu alikuja tena akatengeneza, akaturudishia tena uhusiano wetu kati yetu na Mungu. Tunamtafuta Mungu na tunamuona katika nafasi ambazo Mungu ametupa. Lazima tulinde sana. Na jambo la pili nimesema ni manunguniko. Usiwe mtu wa kunungunika. Mara ho, mchungaji hajaja kuniona, mama mchungaji nitembelei, mama mchungaji naye ni mwanadamu, wakati mwingine amekusahau. Usinungunike juu ya watumishi wa Mungu, usinungunike juu ya Mungu. Mungu anakuona hata ile unalolipitia. Mungu anajua jinsi gani atakavyokuvusha. Huna haja ya kunungunika. Nimekupa mambo hayo mawili, na twende mambo ya kuzingatia. Nakimbiza muda wangu nisipoteze hata dakika moja. Mungu anisaidie. Twende mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, linda moyo wako sana. Linda moyo wako sana. Twende Mithali. Mithali sura 4 mstari wa 3. Linda moyo wako sana. Mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, linda moyo wako sana.
Mithali sura 4 na mstari wa 3.
Amen.
Biblia inasema, naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Amen.
Amen. No. Sura 4 mstari wa 3.
Si ndio hapo?
Mithali.
Mithali sura 4 na mstari wa 3. Naye akanifundisha akaniambia. Mithali
4:3.
Nimesoma mstari wa 4, samahani.
Maana nalikuwa mwana kwa baba yangu, mpole, mpenzi wa pekee wa mama yangu. Amen.
Amen. Amen. Oh, nilikosea kuandika. Kuna ile neno linasema linda sana moyo wako.
Mstari wa 23 ndio linda sana moyo wangu.
23. One, ndio nime hapa. Mstari wa 23,
Biblia inasema linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Amen.
Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu nasema linda sana moyo wako. Nitakuhamisha, naomba sasa akili yako irudi, tuendelee na neno la Bwana. Neno la Mungu limesema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa maana ndiko zitokako chemi chemi za uzima. Kumbe moyo ni kiwanda kinachozalisha. Anasema linda sana moyo wako, kwa maana ndiko zitokako chemi chemi za uzima. Tunajua kuna vyanzo vya maji, huwa hivyo vyanzo vinalindwa sana. Vyanzo vya maji huwa vinalindwa kwa sababu gani? Vile vyanzo vikiharibiwa, maana yake tayari ukame unaweza ukatokea. Kwa hiyo Mungu anatuonya katika andiko hili, anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kumbe chemichemi za uzima zinatoka katika moyo, na moyo ukiuharibu, chemichemi zile umeziharibu, haziwezi zikatoka tena na kububujika ndani yako. Kwa hiyo moyo ni kiwanda cha kuweza kuzalisha mambo mema, cha kuweza kuzalisha mambo ya kimungu. Anasema linda sana. Kuna vitu vingi tunaweza tukavilinda. Tunaweza tukalinda nyumba zetu. Kila mmoja hapa amekuja amefunga mlango katika nyumba yake. Tunajihami, kuna vibaka, kuna wezi. Tunajihami ya kwamba tusiweze kuibiwa. Lakini je, kufuli la moyo wako? Mungu anasema tulinde mioyo yetu kuliko vitu vyote tunavyoweza kuvilinda. Na Mungu alijua tuna vitu vingine vinavyoweza kutuzunguka. Tuna mali zetu, tuna maduka yetu, tuna magenge yetu, tuna vitu tulivyo navyo. Kila mmoja anahakikisha amelinda vizuri ili viwe salama. Lakini mchana wa leo neno la Mungu linatuonya tulinde sana mioyo yetu. Ukiharibu moyo umeharibu kila kitu, kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Na kama ukiharibu tayari umeruhusu Roho Mtakatifu ahame ndani yako, maana Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia tulinde mioyo yetu, tulinde. Linda moyo wako. Na hakuna mtu yoyote anaweza kufanya dhambi kama halijaanzia ndani. Dhambi huwa inaanzia ndani, inakuwa kidogo kidogo, matokeo ya nje haya yanaonekana tu, lakini dhambi tayari ilianzia ndani. Unapomwona mtu ameanguka, alianza kuanguka ndani, anaendelea kujikaza tu, nisipoenda itakuwaje? Mchungaji ataniuliza, kumbe alishaanguka. Na tuna watu wengi hata makanisani ni marehemu watarajiwa. Mtu mwingine anakuja tu ameshazoea dini, kwa sababu sasa nitahamia wapi? Si wataniuliza mbona umehama? Si watanisumbua sumbua? Anaamua kuja tu. Na kwa sababu Jumapili ni siku hata serikali yenyewe imeamuru watu wapumzike, naona haja apumzike kanisani. Linda moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo. Ndio maana hata tunakuja kanisani wakati mwingine hatuoni bubujiko la ndani, kwa sababu mioyo ya watu wengi imelemewa na vitu vingi. Imelemewa na ulafi, imelemewa na ufisadi, imelemewa na vitu vingi, imelemewa na dhambi. Hata tunapokuja mbele za Mungu hatuoni uwepo wa kimungu. Kwa sababu gani? Mioyo yetu imelemewa na vitu vingi. Inabidi tulinde mioyo yetu, maana ndiko chemichemi za uzima zinakotoka. Bwana Yesu asifiwe. Linda moyo wako sana kuliko vitu vyote unavyoweza kuvilinda. Ukiharibu moyo wako hutaweza kumuona Mungu. Ukiharibu moyo wako hutaweza kumuona Mungu, kwa sababu moyo ndio umebeba kila kitu.
Unapomwona mtu nje amevaa ajabu, maana yake tangu ndani aliamua. Siku hizi hata makanisani mambo yamebadilika. Nikaenda kanisa moja wakanialika, hata wakati wa sifa wanajenga viduara, wanaanza kusema jamani, huyu mama anachezaga wapi? Hapa hapa. Jamani, huyu baba anachezaga wapi? Hapa hapa. Cheza kidogo, cheza kidogo. Nikasema jamani, tunakuja kanisani kwa staili hizo jamani. Sasa lile vile moja na yeye kumbe ndio staili, na yeye likasogea. Na lenyewe wakalipa nafasi. Jamani, huyu baba naye anachezaga wapi? Naye hapa hapa, naye walipoambia cheza kidogo, likamvuta binti mmoja, tunacheza na huyu sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mambo yanatustahili na mambo mengine hayatustahili, wala sio ya kwetu, hatupaswi kuyaiga. Tuna stahili yetu ya kumsifu Mungu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikaona kanisani kwetu limeanza nalo, nikasema Mungu nisaidie. Nikaona siku naonyesha, jamani, huyu baba naye anachezaga wapi? Sikuwaonya kwa sababu ni vijana wa kizazi kipya ndio wamekuta haya mambo. Ukiwaendea kichwa kichwa hawakuelewi. Nililia mbele za Mungu nikasema, Mungu Roho Mtakatifu wafundishe hii tabia, sitaki tena kuiona. Mpaka leo sikuiona tena, Mungu aliifuta. Bwana Yesu asifiwe. Tuna stahili zetu za kumsifu Mungu. Hatuwezi tukaiga kama kuwafurahisha watu. Jamani, hatuimbi kwa kufurahishana. Tunaimba kwa ajili ya Bwana kuinua utukufu wa Mungu. Hatuji hapa kufurahishana, hapana. Ukitaka kufurahi disco kule ndio wanafurahishana. Lakini tunakuja hapa kuliazimisha jina la Bwana wa majeshi. Mungu mwenye nguvu aliyeziumba mbingu na nchi, anastahili utukufu. Wafalme na wafalme wanapiga magoti mbele zake. Mungu wetu ni Mungu anayetisha, hazoelewi hata siku moja. Tumeona wenyewe habari imewakuta wenzetu, si ni watu wa wapi jamani wale? Sijui Brazili, Hicho ni kitu ambacho Mungu amefanya tu. Walipojitahidi kumzoelea Mungu, jamani, Mungu wetu hazoelewi. Mungu wetu ni Mungu anayetisha. Tangu zamani unaposoma habari za wana wa Kora, naogopa jinsi Mungu alivyomwambia Musa watenge. Baada ya kuwa wanamsumbua Musa, Mungu akamwambia hebu watenge hao, leo itisha mkutano, afu watenge hao wana wa Kora. Akapasua ardhi ikawameza wale watu na akaifunika. Mungu wetu ni Mungu anatisha. Tunapokuja mbele zake tunakuja kwa kuogopa na kutetemeka. Hatumzoelei Mungu hata siku moja. Unaposifu, sifu kwa kumaanisha. Unapoabudu, abudu kwa kumaanisha. Usicheze sana ili utuzwe. Hapana, utakuwa kuchukua utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe. Itokee umetuzwa, lakini sio unacheza, mtu anacheza anacheza anakazana ili atuzwe hela. Hatuji hapa kutuzana hela wapendwa. Sio dhambi kutuzana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unielewe pointi yangu, si dhambi. Lakini angalia umemaanisha nini? Biblia anasema wana wa Lawi waliimba utukufu wa Mungu ukashuka. Hata makuhani wakashindwa kufanya huduma zao siku hizo. Sisi tunaimba hivyo. Tusiimbe kufurahishana. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Ni Mungu anatisha. Ametuokoa kwa damu ya thamani. Haikuwa kazi ndogo pale msalabani. Tumeupata wokovu kwa neema. Huwa anasema sisi tumeupata wokovu kwa neema. Unaweza kuona wana wa Israeli walifanya mambo mengi, lakini Mungu anawasamehe. Wanapotubu Mungu anawasamehe. Lakini wewe ukizidi, akikufutilia mbali mpendwa, kuipata neema tena mara mbili ni kazi. Ni kazi, maana tumeupata wokovu kwa neema. Inabidi kitu makipata kwa neema, inabidi ukitunza na kukiangalia. Jitahidi usitoke katika nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simzoelee Mungu hata siku moja. Unajiandaa kukutana na Mungu. Tangu zamani Mungu aliambia wana wa Israeli, Haya, leo wanataka kukutana na mimi, wazifue nguo zao, wazifue ziwe safi. Maanake Mungu kumbe hapendi kukutana na watu wachafu tangu zamani. Mungu anapenda kuzungumza na watu wasafi, walio watakatifu, walio safi wa mioyo. Nasema linda moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda moyo wako. We unalinda nini? Unalinda nini? Unalinda nguo zako, unalinda watoto wako, unalinda mali zako. Linda moyo wako, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Twenda kumalizia kipengele cha mwisho. Haleluya. Haleluya. Tumalizia kipengele cha mwisho kinachosema mambo ya kuzingatia. Tumeona jambo la kwanza ni kulinda moyo, na jambo la pili ni kuamua kuwa mtakatifu. Jambo la pili, kuamua kuwa mtakatifu. Amua kuwa mtakatifu. Amua. Usifanye mambo ya kuigiza. Amua kuwa mtakatifu. Unajua utakatifu, kitu kitakatifu ni kitu kilicho safi, kitu kilicho cheupe. Mzee wa kanisa alikuwa amevaa koti moja lilikuwa jeupe, jeupe ambalo ningeweza kuitolea mfano. Ukiwa na shati nyeupe, ile shati nyeupe halafu ukaitia doa, lile doa litaonekana na kila mtu. Kwa sababu gani? Nguo ulioivaa ni nyeupe, halafu umeitia doa, maana lile doa litaonekana. Kwa hiyo kama umeamua kuokoka, amua kuishi maisha matakatifu. Usiishi kwa kuigiza. Usiishi kwa kuigiza. Usiishi kama fulani anavyoishi. Amua kuokoka wewe kama wewe, kwa sababu kila mmoja atasimama mbele za Mungu na kutoa hesabu ya matendo yake. Kwa hiyo wewe kama wewe, amua kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu ili uweze kumwona Mungu siku moja. Tunaishi hapa duniani wapendwa, sisi ni wapitaji katika dunia hii, sisi ni wasafiri, tunapita. Tuna makao yetu ya milele mbinguni. Hapa duniani tunapita tu, na kama ungejua tunapita, usingefanya mchezo. Ungesimama na Yesu, ungekuwa mtakatifu, ungejilinda mara zote, ungelinda utakatifu wako. Huwezi ukaruhusu vitu vibaya ndani ya moyo wako. Huwezi ukaruhusu uchafu wa kila ndani ya moyo wako. Lazima uamue kuwa mtakatifu. Tusome kitabu cha Zaburi. Zaburi 16. 16 mstari wa 3.
Zaburi 16 na mstari wa 3, Biblia inasema, watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Amen.
Amina. Mungu anasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora. Mungu anasema hao ndio anaopendezwa nao. Hasemi maelfu walioko duniani, anasema watakatifu. Haijalishi ni wawili, haijalishi ni watatu, haijalishi ni watano, lakini anasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora. Anasema hao ndio anaopendezwa nao. Sasa basi, inabidi tuishi maisha matakatifu kwa sababu sisi tumeumbwa na Mungu, na Mungu ndio anasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora. Yaani hao ndio walio bora. Hao ndio Mungu anawaangalia. Hao ndio jicho la Mungu. Unapotembea huko Mungu anakuangalia. Unakopita huko Mungu anakuangalia, kwa sababu wewe ndio bora.
Wewe ndio bora. Mungu anakuangalia kwa jicho la tofauti sana. Unaweza kujifunza hata wakati ule wa Nuhu. Mungu aliangamiza wote, lakini familia ya Nuhu ikapata kibali kwa sababu Mungu ndo alimwona ni mtakatifu. Katika nchi nzima tunaona Nuhu akapata kibali, lakini pia tunaona wakati wa Sodoma na Gomora tunamwona Lutu akapata kibali kwa sababu ndiyo aliyekuwa mtakatifu. Kwa hiyo amua kuishi maisha matakatifu. Tuna Ukristo jamani sasa hivi. Nikisema zamani zile, mtu anaanza kusema zamani gani? Kila mtu ana zamani zake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una zamani zako na mimi na zamani zangu. Askofu naye ana zamani zake. Haleluya. Lakini zamani zile nakumbuka za kwangu na mimi, tulikuwa tukija kanisani lazima Roho Mtakatifu aseme. Sasa huwa wakati mwingine najiuliza, namuuliza mchungaji, kwani yule Roho Mtakatifu aliyesema siku zile leo yuko wapi? Mbona hazungumzi? Kumbe katika kujiuliza maswali nikajiuliza, nikagundua kanisani unajikuta watenda dhambi wanakuwa wengi, wenye haki ni wachache, wananyonywa. Hata Roho Mtakatifu kusema hasemi. Tunakuja kulia, tuna shida zetu. Unamwona mtu analia, analia, kumbe analia hajala, maisha magumu, unga umepanda bei, kilo 50,000. Jamani kwetu kilo 50,000, sijui huku nusu ya laki. Mtu anawaza sasa, anaamua kulia maana haelewi. Mshahara unaolipwa ni mdogo, anaamua kulia mbele za Bwana. Analia, kumbe analia kwa sababu kiloba kimepanda bei, atakulaje na watoto? Lakini hatulii kwa sababu ya Bwana, kwa sababu ya mioyo yetu. Hatulii kwa ajili ya kujitakasa mbele za Bwana. Amua kuwa mtakatifu. Mungu atakulisha hata wakati mgumu. Hata wakati unga ukipanda bei, wewe utakula milo mitatu, maana wewe ni jicho la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nikawa naongea na mama mmoja kanisani kwetu, anasema jamani, sasa hivi hali ni ngumu, tutakula kweli milo mitatu? Nikasema wote hawatakula milo mitatu, mimi nitakula milo mitatu, tena na mlo wa pembeni ule wa katikati ya chakula cha mchana na cha usiku, nitapiga juisi. Akanishangaa. Nikasema wakati ambapo watu wengine wanalia, si tutacheka. Hii dunia haina amani. Hata kama unga ungeshuka ukafika 500 kilo, bado kuna changamoto zingine zitakazotukuta. Maana hii dunia si yetu, hii dunia ni wapitaji. Yesu anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeshinda na ninyi mtashinda. Kwa hiyo dunia hii haina vitu vya kutufurahisha. Hata kama vyakula vingeshuka bei, je, utafurahi kuona watu wanaenda jehanamu? Utafurahi kuona watu wanatembea uchi? Umeona style ya siku hizi watu wanavaa tight za ndani wanatembea nazo. Wewe utafurahi hata kama unga umefika 500? Utafurahi? Huwezi ukafurahi, utalia machozi. Kwa sababu gani? Dunia imeharibika, dunia imechafuka, dunia imejaa machukizo mbele za Bwana. Hata Mungu anapotuangalia anatushangaa. Kwa hiyo usilie kwa ajili ya maisha, maana neno la Mungu linasema usisumbuke kwa ajili ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kesho ni ya Mungu, leo ni ya kwetu. Tulie kwa sababu ya watu wengi wanatarajia kwenda jehanamu. Tulie ili Mungu awaokoe, tulie ili Mungu awasamehe, tulie ili wamjue muumba wao ni nani. Wamejisahau na kupoteza mwelekeo. Kwa hiyo mambo ya kuzingatia sasa ili uweze kusimama katika nafasi yako. Tumeona jambo la kwanza ni kwa katika jambo la pili nasema amua kuwa mtakatifu. Amua kuwa mtakatifu katika jambo langu la mwisho. Amua kuwa mtakatifu. Amua kuishi maisha matakatifu. Kila itwapo leo, amua kuishi maisha matakatifu. Amua kujitakasa na ukiombea na wengine ili wasiende jehanamu, waweze kumuona Mungu. Maana Mungu wetu ni Mungu mtakatifu. Amesema katika kitabu hiki Cha Zaburi sura 16 mstari wa 3 nasema, heri watakatifu walioko duniani, hao ndio bora, hao ndio Mungu anaopendezwa nao. Je, wewe ni mtakatifu? Hata Yesu akirudi leo utamuona. Moyo wako haujajaa manunguniko, moyo wako haujalemewa na vitu vingi, moyo wako umejaa nini? Unawaza nini hapo ulipo? Lakini ukiamua kuishi maisha matakatifu, Mungu atajishughulisha na mambo yako. Wewe ukijishughulisha na mambo ya Mungu, Mungu atashughulika na mambo yako. Hawezi kukuacha kwa sababu wewe ni jicho la Mungu. Wana wa Israeli kuna kipindi walisema, Mungu umetuacha, Mungu umetusahau. Mungu naye akawajibu akasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake amnyonyeshaye? Lakini mwenyewe akasema ndio, anaweza kumsahau. Asema lakini mimi siwezi kuwasahau. Mungu hawezi kutusahau hata katika kipindi kigumu. Linda utakatifu wako. Usirahisishe mambo ati kwa sababu mambo yamekuwa magumu. Usianze kuweka njia za kona kona. Wewe Mungu amekuweka katika nafasi fulani, unafanya kazi, linda utakatifu wako. Mtu mwingine akasema sasa wakati huu ni wakati wa kujiongeza, wa kuchukua na rushwa pembeni. Hapana, linda utakatifu wako mahali popote ulipo. Popote ulipo, wewe ni jicho la Mungu. Uko ofisini, Mungu anakuona. Wewe ushuhuda uko. Uko kazi yoyote, Mungu anakuona. Wewe ni mfanyabiashara, Mungu anakuona katika nafasi yako. Wewe ni usigeli, Mungu anakuona. Usiseme huu ni wakati wa kujiongeza sasa. Hapana, linda utakatifu wako, maana wewe Mungu anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika mambo magumu, wewe usimame na Bwana, utamuona Mungu, hawezi kukuacha. Mungu wetu hawezi kutuacha. Amina. Mungu wetu hawezi kutusahau. Anachoangalia ni utakatifu wetu. Je, tunavihitaji vitu vingi kwa Mungu? Je, Mungu akikupa unaweza kuvihimili? Unaweza kuvihimili na maisha yako yenyewe ya kiroho hayo? Sasa hivi hauna hata chochote, lakini hata kwenye maombi ya uji. Je, Mungu akikupa kumiliki mamilioni, utaonekana kanisani kweli? Kwenye mafundisho ya uji bado una genge. Je, akikupa duka la jumla jumla, je, utaweza kuja kweli kanisani? Mungu anatupa kulingana na viwango vyetu vya kiroho. Kadri utakavyoongezeka kiroho, Mungu naye atakuwa anakuzidishia. Kadri unavyoongezeka kiroho, Mungu anakuzidishia. Mungu atakuongeza, maana Mungu anatoa utukufu kwenda utukufu. Kazi ya Mungu ni kutoa utukufu kwenda utukufu mwingine. Kadri utakavyoongezeka maisha ya kiroho, Mungu atakuongeza, hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kutuacha tujifie wenyewe. Nikamsikia mwimbaji mmoja anaimba, anasema Mungu hawezi kukuacha ujifie mwenyewe, kwa sababu Mungu ni Mungu mtakatifu. Linda utakatifu wako sana kuliko vitu vyote unavyoweza kuvilinda. Uangalie utakatifu wako ndio kitu cha thamani, ndio kitu cha muhimu. Tutaenda mbinguni kwa sababu ya utakatifu wetu, kwa sababu mioyo yetu iko safi. Moyo wako unapokuwa safi, hata mwili wako utakuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine akaniambia, hapana mama mchungaji, mimi moyo wangu ni safi tu, lakini nimevaa hiki kimini. Nikamwambia hapana. Akaniambia moyo wangu tu uko safi, hivi nilivyo usiniangalie, niko tu